Ewe mtazamaji wa DIS TV, leo tuko live. Usikie unavyosikia Wabembe wanashiba na vichwa vya samaki. Leo utashuhudia jinsi gani Wabembe wanavyovuaga samaki. Leo tuko na aina ya mkwabo tofauti kabisa, inaitwa EBOLO. Lazima tuone jinsi gani samaki zitakavyofika live to live. Usitoke kwenye TV yako, endelea kufuata.
Eh.
Wabembe wanashiba na samaki wa kuchomwa ndio hii.
Acho analisha vichwa vya samaki kichwani. Kuonyesha hapa pia tu mpaka kule. Ile mabiboya kule. Tomone.
Ngele, samaki naruka mzee.
Eh.
Vile naenda.
Vile inaenda. Hiyo inaruka.
Inatoka.
Unaibiwa. Simba. Kulayo. Hiyo ni ngwamba wewe.
Akokota mkwabo na begi kumgongo.
Ile tukuonyesha kama si haiko mnyweji.
Sio mvuvi. Eh. Hiyo hapo ndio inaonekana sio mvuvi.
Lakini anakokota sana na vioo.
Ana vijua Yesu wa maji. Huyu ni peshere. Unaona kabisa huyu ni peshere.
Ni kufanya live huko kifua wazi. Msanii ametoka mbali huyu.
Hapa
Toka wapi? Sasa kwenye problem yayo.
yaani ukifika kidogo tu.
Nasema hapo mnaenda enda hapo mko nakamata kamera mera samaki zetu hapo.
Masasi ndo kazi zao.
Mfuleru mwenyewe ayu kutembeza ng'ombe mapori, huyo sio Mfuleru.
Changamuka, changamuka.
Mtazamaji wa DIS TV, bado tuko yale yale maeneo, wanakuambia kwao na watu hapatokagi mjinga. Wanakuambia sasa hivi tuko katika zile harakati za kuangalia jinsi gani watu wanavyovua samaki, na wanasemaga Ubembe ndio sehemu ambayo watu wameshiba na vichwa vya samaki. Hebu tizama muonekano huu. Muonekano uko sawa kabisa, yani Wabembe wanazoea hizo issue, ni issue ambazo ziko special. Ewe mkaaji wa outside ambao bado hujaona haya mambo ambayo Wabembe wanayofanya, leo utashuhudia live jinsi gani samaki wanavyozivua na kuziua kiinternational. Kaa usitoke katika mambo yetu, yani mambo ni full, tunawasha. Wanavyovua samaki wanakuambia mbembe halisi hawezi akashindwa kudodea mtumbu, yani ndo huku ukwao na watu wanavyosemaga vile wahenga. Yani mambo ya uvuaji huku watu wanaendelea kuvua samaki kabisa. Leo utaona samaki, utashuhudia jinsi gani samaki wanavyozivua live kabisa kwenye DIS TV. Watu utaona jinsi gani watu wanavyovua samaki na jinsi gani watu wanavyoeleweshana ili samaki zifike kwa ufasta na ufasaha ambao unavyostahili. Kama unavyoona kabisa mambo yako freshi. Hapa tuko maeneo yenyewe. Hapa tuko katika maeneo yenyewe kabisa ya kama unavyoona, mkwao wenyewe ndio huu ambao uko hapa, mkwabo. Mkwabo kabisa uko hapa, na samaki kabisa tunaziona kichini chini ambazo zipo, na wanasema kuwa samaki hizi wanazivua na akili na busara kabisa na ujanja pia ukiwemo, maana hauwezi ukavua samaki kiurahisi rahisi, maana samaki zenyewe bado zina ujanja wake. Unaona kiani hapa mitumbu ni nyingi, watu ni wengi, kuna aina nyingi za kuvua kama unavyoona wale kule wanakuwa kama wanatimbira, wale kule wanatimbira wale kabisa. Unaona wanakuwa wanapiga piga, huo wote ni ujanja wa uvuaji wa samaki. Hebu ona samaki huku jinsi gani zinavyochopoa chopoa. Upande wa huku ndo wanasema bana, upande wa huku wetu wakogote sana. Wa kule.
Tembea, tembea Rosha, hapo nikala.
Baba Lebo.
Mule boli, mule boli, mule boli.
Ona.
Lora mafunga chinje o.
Sasa baba takuchaki unanishitula.
Eh. Twaroa ngani
Yabo.
Mbona kukunguta kwa tushinda?
Toka iko kule kubale bakule ndoko toka toka. Toka. Kimama.
Ni lazima
Filme pale. Pale.
Kama wakati wa Yesu vile.
Ona president sema pale.
Wanaoti samaki.
Filme. Ingia mzuri kionyeshe. Kwa mzuri.
Shamarine waina watu.
Hiyo kuikamata itatoka mkono tena.
Jambo kapiteni.
Jambo bwana.
Unaitwa nani?
Mimi jina langu Kaskile.
Tunaona leo kabisa katika uvuaji wako wa samaki na tekniki yako umeoa mboga mbili kabisa ambazo ni kubwa zaidi.
Mimi niko mwana unga, kazi yangu ni kuvuavua mboga tu kubwa nzuri. Ndo maendeleo hayo ya zone ya Fizi.
Hayo ndio maendeleo ya zone ya Fizi.
Hakuna kazi, kazi ndo hiyo tu.
Kivyako wewe unaweza ukashauria wale ambao wanashinda mtaani kitu gani?
Wanaoshinda mitaani watafute kazi, kama hamna kazi waje kwenye Ebolo.
Waje kwenye Ebolo. Yaani hapa mwajiri watu mbele ya mtu aje avue hapa amuombe hela.
Tuombi hela, aje tu, ni nguvu mwenyewe basi anakula.
Yaani hapa watu wanakula kupitia nguvu zao.
Basi hamna kingine.
Haya, asante sana. Vipi mama?
Sawa baba.
Uko sawa?
Kuangalia masamaki.
Ndio nakuja kuangalia masamaki. Najua kama mnaranguaga hapa.
Naranguaka hapa baba.
Sasa kama mnarangua kwa bei ngumu sana ama wanawatilia bei rahisi?
Bei ngumu sana.
Bei ngumu sana. Mbona hao wanakuwa kama warangui wao wanakuwa wanazivua, utatiaje bei ngumu?
Hapana, wanatia bei ngumu sana.
Wanatia bei ngumu sana. Kwa hivyo basi unaweza ukashauria wale wa mama ambao kidogo wana mbele ya wanashindwa kuja kujishughulisha na mambo kama haya kurangua, unaweza ukashauria nini?
Basi yeye hii kazi habaijui, sisi tunaijua hii kazi.
Lakini mnaporangua na nyinyi pia mnafaidika.
Tunafaidika, lakini bei iko tu ngumu.
Kama mnafaidika, yani bei sio ngumu sana kwa sababu na nyinyi
unapata ile kidogo, nashukuru Mungu.
Sawa sawa, yani mnawalisha watoto kupitia hizi hizi kazi.
Hizi hizi kazi tu, hakuna zingine.
Haya, tunashukuru sana. Bembe wanashiba na samaki wa kuchomwa.
Acho analisha vichwa vya samaki kichwani.
Sio balai.
Kuonyesha hapa pia tu mpaka kule. Ile mabiboya kule. Ngwamba. Kote ngwamba. Tomone.
Nge, samaki naruka mzee.
Vile naenda.
Vile naenda. Ayo inaruka.
Inatoka
Unaibiwa. Simba. Kulayo. Hiyo ni ngwamba wewe.
Akokota mkwabo na begi kumgongo.
Ile tu kuonyesha kama si
sio mvuvi. Hiyo hapo ndio inaonekana sio mvuvi.
Lakini anakokota sana na vioo.
Ana vioo.
Huyu ni peshere. Unaona kabisa huyu ni peshere.
Twende.